Damu zilikuwa zimetapakaa chumba kizima. Rita mke wangu kipenzi alikuwa akigaragara kitandani. Nilishtuka sana. Ikiwa hapo ndio mwisho katika sehemu yetu ya kwanza, nilitafuna maiti ya mwanangu ili niwe tajiri. Leo tunaendelea katika sehemu yetu ya pili ili tuweze kutambua visa vingi hasa vinavyotokea katika riwaya hii nzuri kabisa ya kusisimua. Nilikodoa macho pale kitandani nikiwa siamini kabisa kilichokuwa nakiona. Ni kweli Rita alikuwa amelala pale kitandani akionekana mchovu sana. Hana nguvu. Damu ndiyo zilikuwa zikizidi kutoka. Basi kitanda kizima kilikuwa chapa chapa. Achana na kitandani, damu nyingine ilikuwa ikichuruzika chini. Nilihisi kizunguzungu. Rita, niliita kwa sauti nikisogea kitandani kwa tahadhari sana. Niliendelea kuita, lakini hakuitika. Japo nilijitahidi kuita tena, lakini bado hakuitika. Moyo wangu ukapigwa na butwaa. Nilihisi ganzi ikiushika moyo wangu. Nikasogea taratibu na kumtingisha. Wala hakugeuka. Nikamua kumgeuza mwenyewe. Hapo ndipo niliposhuhudia macho yake yakifunguka kwa mbali, akinitazama kwa huruma. Nilijaribu kumuita lakini hakuitikia. Alionekana kutaka kuzungumza lakini ulimi wake ulikuwa ni mzito sana. Nilishaanza kuhisi kilichotokea. Jikaze mke wangu, hebu niambie unajisikiaje? Naye akanijibu, nakufa Galos, nakufa baba. Hufi mpenzi wangu, hutakufa, niamini mimi. Kila mtu atakufa Galos, lakini muda wangu wa kufa umefikia. Najua kila mtu atakufa. Najua hata wewe ipo siku utakufa, lakini namaanisha kwa sasa hautoweza kufa. Utakufa siku uliopangiwa na Mwenyezi Mungu itakapofika, sio katika tatizo hili. Mimba imeharibika tena, alisema Rita. Najua mpenzi wangu, pole sana. Lakini Galos, kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini inakuwa kama vile nimetoa mimba? Sijawahi kufanya hivyo na wala sitofanya hivyo. Kwa nini tumbo liniume sana halafu baadaye damu ziwe kama hivi? Hali hii itaendelea hivi mpaka lini? Lazima tutafute ufumbuzi wa hili jambo. Hatuwezi kuacha mambo yakawa hivi kila siku, alisema mke wangu. Narudia tena kukwambia mama yangu, niachie mimi. Hebu kwanza tuyaache yote. Ngoja tujitayarishe twende hospitali. Alistuka baada ya kumwambia twende hospitali. Kwani unajisikiaje? Akasema siendi na siwezi kwenda hospitali. Kwa nini? Kwani kuna nini cha maana ninachokifata huko hospitali? Mara zote nilizokwenda walinisaidia nini? Hakuna cha maana kabisa. Acha tu nipumzike. Chemsha maji unikande. Hapana, unahitajika kwenda hospitali mke wangu Rita. Kwani hujionei huruma? Najionea huruma sana. Nataka kwenda hospitali. Lakini kwanza una pesa? Swali lake lilininyong'onyesha moyo wangu. Aliuliza swali la msingi sana ambalo kiukweli lilijaa ukweli mtupu. Sikuwa na fedha.
Hivyo kama nilitaka kweli kumpeleka hospitali, nilihitaji kuwa na fedha. Sina mke wangu, lakini nitapata tu. Utapataje? Najua mwenyewe. Galo si mme wangu. Unanisikiliza lakini? Nakusikiliza mama. Nisaidie tu kubandika maji jikoni kisha unikande. Nitapata nguvu, akasema kwa sauti iliyojaa uchovu, akionekana kutokwa na matumaini kabisa. Je, jiko lina mafuta? Nikamuuliza, akaniambia ndiyo, mafuta yapo kidogo, kwa kuchemsha maji tu yanatosha sana. Basi haraka sana nikawasha jiko la mafuta, maarufu kama jiko la Mchina. Nikamimina maji kwenye sufuria kisha nikabandika juu yake. Baada ya hapo, nikamgeuza mke wangu upande wa kutoa lile shuka lenye damu. Nikakusanya sehemu moja kisha nikadeki zile damu pale chini. Baada ya kuwa pasafi kabisa, maji nayo yalikuwa yameshachemka kabisa. Niliyaipua na kumimina kwenye ndoo ya plastiki. Nikachukua na mengine ya baridi kidogo kuyachanganya ili kupunguza ule ukali wa moto. Nikamsaidia mke wangu kuteremka pale kitandani. Nikamfunga kanga mbili, moja kiunoni na nyingine kifuani. Basi tuliongozana hadi bafuni. Nikamkanda vizuri kisha nikamwogesha. Alijisikia nafuu kidogo, nikamrudisha chumbani. Ilibidi nitandike kitanda kwanza ndipo apande. Nikampaka mafuta kisha nikamfunika na shuka. Nikamuuliza, unajisikiaje kwa sasa? Akasema, nina nguvu kidogo lakini pia nina njaa. Nikamwambia basi subiri mke wangu. Nikatoka mbio kwenda kwa rafiki yangu Patrick. Kwa bahati nzuri nilimkuta. Vipi Galos? Mbona sikuelewi? Wale waliokuchukua ni kina nani na ni kwa nini? Ilikuwa vile? Akaniuliza akionekana kuwa na hofu. Wakati mimi nakuletea pesa uliosema, nilishangaa kuwaona wale watu wakitaka kukuchukua mkuku mkuku. Nikajikuta narudi nyuma kiajabu ajabu tu, sikuweza kuelewa nini shida. Nilishangaa na kosa nguvu ya kukufuata. Kiufupi nilijikuta narudi nyuma bila ridhaa yangu. Lengo lilikuwa kuja kukusaidia, lakini sijui nini kilitokea. Kifupi nahisi kama ni nguvu za kishirikina. Kwani wale ni akina nani na ilikuwaje wakakuchukua? Halafu walikupeleka wapi? Patrick aliuliza maswali mfululizo kiasi cha kunifanya nishindwe kumjibu kwa haraka. Kaka, hebu tuachane na hayo kwanza. Nimeijia ile pesa kaka. Bado nina matatizo makubwa sana ndugu yangu. Sawa, lakini ilikuwaje? Kaka, afya ya mke wangu kwa sasa ndio muhimu kuliko kitu chochote kingine. Tafadhali nisaidie kwanza hiyo pesa niende nikamsaidie, halafu hayo mengine yatafuata baadaye. Basi Patrick hakuzungumza kitu tena, alinikazia macho kwa sekunde kadhaa kisha akaingiza mkono mfukoni na kutoa noti moja ya shilingi 10,000 akanikabidhi. Nami nilitoka mbio hadi dukani, nikanunua unga wa sembe nusu. Kisha nikapitia kwa mama lishe nikanunua chakula. Ulikuwa ni wali na samaki. Basi nikauweka kwenye mfuko mdogo wa rambo. Nilipofika nyumbani, kwanza nikampikia mke wangu uji na kumsihi anywe. Alijitahidi kunywa, alipotosheka akarudi tena kulala. Nikatoa kile chakula kwenye mfuko na nylon na kukuweka kwenye sahani, nami nikaanza kula. Nikiwa katikati ya mlo wangu, mawazo yakaanza kunisonga tena kuhusu kule Rukwa walikonipeleka wale kina Mango na Ngoma.
Nikaanza kuwaza kuhusu marehemu baba yangu, Mzee Matima Mitimandole. Niliumiza sana kichwa, lakini sikupata kiungio mahali popote kuwa baba yangu alikuwa ni mchawi. Yaani baba alikuwa ni mchawi? Kiukweli haiwezekani, nikajisemea moyoni, huku nikiwa bado nina mawazo mengi kichwani kwangu. Inawezekana sana, na wewe unatakiwa kulipa deni letu. Nimeshakwambia acha kiburi. Labda nikwambie, tayari usajili unaendelea. Ile juisi tuliyokunywa haikuwa ya matunda kama ulivyodhani. Ile ni juisi ya damu, tena damu mbichi kabisa, damu iliyotoka kwenye mimba ya mkeo tuliyoiharibu. Leo jioni tunakuhitaji makao makuu haraka. Sauti hii iliyojaa mgurumo mkali ilisikika. Basi sikupata shida kugundua kuwa alikuwa ni mzee Makulungu ambaye kule huitwa mkuu. Nilibaki natetemeka nisijue nini cha kufanya. Kwa kweli niliogopa sana. Mapigo ya moyo wangu yalibadilika kabisa. Yalikwenda kwa kasi kuliko kawaida. Niliangalia huku na huko, sikuona kitu. Nilibaki kama niliyepumbaa kwa muda ambao sikujua. Nilitetemeka sana na kuuliza, umenielewa? Sijaelewa, kifupi sikuelewi. Kwa nini msiniache na maisha yangu? Hatuwezi kukuacha wakati kuna deni la baba yako. Hilo ndilo linalokutesa, vinginevyo tungekuachia huru. Nilizidi kuchanganyikiwa kila aliponiambia kuhusu baba yangu. Akili yangu ilizubaa. Baba yangu anaingiliana vipi na mimi? Au labda ni kweli alikuwa mchawi? Maana sikuwahi kuona kiashiria chochote kutoka kwa mzee wangu ambacho kilimkaribisha na mazingira ya uchawi. Hata kama ikiwa kweli, kwa nini mimi niingizwe kwenye mambo yao? Kwenye mikataba ambayo sifahamu na sijui makubaliano yao. Nilitamani kuepukana na mkasa ule, lakini sikuwa na uwezo. Sikujua nilitakiwa kutoa jibu gani kwa yule mzee. Nilibaki kimya tu natetemeka. Lakini cha ajabu, mke wangu Rita ikiwa haonekani kwamba amegundua chochote. Niliendelea kujiuliza maswali, endapo mke wangu atagundua hili, je, nini nitafanya? Nilimuuliza mzee yule, je, mimi na baba yangu tunahusiana vipi? Hilo ni swali la kipumbavu kabisa. Hujui uhusiano wako na baba yako? Mnahusiana damu, halafu hicho kiburi tulipaswa tuwe tumesha kuua. Bahati yako ni mtoto wa mwisho. Niacheni jamani, niacheni niende na haya maisha yangu kama yalivyo. Hatuwezi kuendelea kubishana. Jioni utakuwa makao makuu. Kwa heri. Mgurumo mkali ukasikika, sauti kama radi ikifuatia, kisha nikahisi kama upepo mkali sana ukivuma kwa kasi, kisha kukawa shwari. Kwa nini mimi? Nikasema kwa sauti. Hapo ndipo Rita alipojitahidi kujigeuza na kuniangalia. Sauti ile ilisikika vyema, ina maana kuwa muda wote ule hakusikia chochote nilichozungumza. Kuna nini mpenzi wangu? Akaniuliza, akionekana kunionea huruma ya wazi kabisa. Acha tu mama, usijali, nitapona mme wangu. Najua ni kiasi gani unaumia. Najua ni kwa kiwango gani unanionea huruma. Najua hauna furaha kutokana na hali hii nilionayo, lakini jipe moyo, mimi nitakuwa sawa.
Basi hapo nikawa na uhakika zaidi kuwa Rita hakuna alichokuwa akikijua. Sikuhitaji kumwambia chochote kile, isingekuwa sawa kumwambia kuwa mimba zake zilikuwa zinatoka kwa sababu ya kafara ya majini ambayo yalikuwa yanafanya kisasi. Sikuhitaji kabisa ajue jambo hilo, hivyo niliendelea kuifanya siri iliyokuwa katikati ya moyo wangu. Nilimsihi atulie, nikamwambia sikuwa na tatizo kubwa, bali nilichanganywa na namna mimba zake zilivyokuwa zikiharibika kila mara. Nahitaji sana watoto mpenzi, natamani kuona vurugu za watoto wetu humu ndani, ndio maana unaniona sina raha. Hata mimi pia ndani ya moyo wangu natamani sana jambo hilo, ndiyo haja ya moyo wangu. Basi mpenzi, tutulie, muda ukifika mambo yatakuwa mazuri, alisema Rita akiwa hajui kabisa kilicho kichwani mwangu. Nami nikajiuliza. Kisha nikaenda kula chakula changu. Sikuwa na raha kabisa. Nilipomaliza nilipanda kitandani kisha nikajilaza. Kichwa changu kikiangalia juu ya dari, mawazo tele yakiwa yananisonga. Galos, Galos, Galos. Kwa mbali nilisikia nikiitwa jina. Sikugeuka, nilihisi nilikuwa ndotoni. Ilikuwa ni usiku wa saa 6 nikiwa nimelala na mke wangu Rita, ambaye wakati huo alikuwa akisema kuwa hali yake ilikuwa ikiendelea vizuri. Basi nami nikapuuzia sauti ile. Mara ghafla sauti ile ikaendelea kuita tena. Nami nikatulia. Nikatingisha mwili wangu kidogo ili kujihakikisha kuwa sikuwa ndotoni. Ni kweli sikuwa kwenye ndoto kama ilivyokuwa nikifikiri awali. Galos sasa ikaita kwa sauti ya juu kidogo. Nani? Nakuuliza. Mtu huyo alikuwa akiita kupitia dirishani. Pamoja na kumuuliza alikuwa ni nani, hakujibu kitu. Dakika ya kwanza ikakatika, ikafuata ya pili, nikashindwa kuvumilia. We ni nani? Naitwa Ngoma. Ngoma? Nikauliza kwa mstuko dhahiri. Ndiyo, ni Ngoma, nipo na rafiki yangu Mango. Basi nawaomba muondoke kwangu, nilisema kwa hasira sana. Wewe hauna ubavu wa kutufukuza, nadhani ni vyema kama ukitoka mwenyewe ndani kisha tukaondoka. Tukiondoka kwenda wapi? Makao makuu. Basi haiwezekani. Itawezekana, alijibu huku tayari akiwa ameshaingia ndani kwangu. Sikujua ni nani kati yao aliyeingia ndani, lakini niliona mtu mmoja tu. Alisimama mbele ya kitanda chetu, akaniangalia kwa macho yalionekana kung'aa sana kwa mwanga mkali. Kisha akapuliza dawa fulani ya unga iliyokuwa kwenye kiganja chake, nami nikapoteza fahamu. Basi kwa haraka haraka niliwaona watu kama 10 wakiwa wamekaa kwenye zulia kwa mzunguko. Ulikuwa ni mduara mkubwa sana. Halafu mimi nilikuwa nimekaa katikati yao. Mbele yangu kulikuwa na nyama mbichi tena iliyochuruzika damu. Wale watu wote walikuwa wameinamisha vichwa vyao chini. Nikawaangalia, lakini hakuna aliyeniangalia hata mmoja. Cha kushangaza sikumuona Ngoma wala Mango wala mkuu. Muda kidogo nikasikia vishindo. Nikawaona watu wawili wakiingia. Nilipoangalia nikagundua walikuwa ni Mango na Ngoma. Wale watu wakainua vichwa vyao juu mara moja na kuviimarisha tena. Kidogo akaingia mkuu akiwa amevaa joho lililokuwa likiburuzika chini. Mango na Ngoma walisema kwa wakati mmoja, "Mkuu."
Basi watu wote wakasimama wakati mkuu akiingia. Akaonyesha ishara kuwa wote waketi. Akabaki yeye mwenyewe akiwa amesimama. Tofauti pekee niliyoiona ni kwamba wale watu walikuwa wameinamishwa vichwa vyao. Sasa walikuwa wameviinua. Mkuu akaanza kuzungumza. Nina furaha sana jioni ya leo. Tunakwenda kufanya tukio moja kubwa sana. Kwanza kuna mgeni hapa kama mnavyoona na kama nilivyowapa taarifa zake, anaitwa Galos. Jambo la kufurahisha ni kwamba ameshakunywa damu ya mwanae. Zoezi lililobaki ni kula maiti ya mwanae. Zoezi hilo halitafanyika leo. Kwa leo anatakiwa kusaini mkataba na kuanza kazi mara moja. Kuna mambo mawili tu, atasaini maisha yake yabadilike yawe mazuri au asisaini tumuue. Mimi ninywe ubongo wake, alisema mkuu. Basi wote walitikia wakiinamisha vichwa chini. Sauti ya mkuu ilisikika ikiita, Galos. Nami sikuitika. Sio kwamba nilionyesha kiburi, basi sikuweza kufanya hivyo. Laiti kama moyo ungekuwa unaweza kuonekana, naamini bila shaka yoyote moyo wangu ungeonekana ukiwa unatetemeka kwa hofu. Sikuwa na hili wala lile, nilihisi kuchanganyikiwa. Basi niliinua uso wangu na kuwatazama wale watu waliokuwa wamenizunguka. Nikawaona kama wakinikodolea macho mimi huku wakinishangaa. Nilizidi kuchanganyikiwa. Kuna mambo matatu yalikuwa yakinichanganya sana. Kwanza, kuhusu mkataba. Naweza kusaini mkataba wa kishetani? Naweza kuingia kwenye makubaliano yasiyoeleweka? Ina maana mimi niwe mchawi au mkataba huo unahusiana na nini? Basi yote yalikuwa akilini mwangu. Pili, ni kuhusu kunywa damu. Mimi nilikunywa damu ya mwanangu? Inawezekana vipi? Ni kweli nilipewa kitu kama juice ambayo ladha yake sikujua mara moja. Lakini kwa nini niambiwe ilikuwa ni damu ya mwanangu? Na ni damu ya mwanangu kivipi? Lingine kubwa kabisa lililoniumiza ni kuhusu kula maiti ya mwanangu. Nitawezaje kumtafuna mwanangu? Kwa muda mrefu kiasi gani mimi na mke wangu tumehangaika kupata mtoto na mimba zinatoka. Leo iweje nije kula maiti ya mwanangu? Ni mambo ambayo yalizidi kunikoroga. Kwa namna fulani niliona ni bora kufa kuliko kula maiti ya mwanangu. Potelea mbali, hata kama Rita tabaki katika mateso, lakini hata nyanyasika tena, maana tapata mwanaume mwingine ambaye atamzalia watoto. Mimi nisingeweza kumpa mtoto kwa sababu tayari nilikuwa kama kafara la majini. Moyo wangu ulijaa huzuni sana. Nikapata nguvu mpya na jeuri ya hali ya juu ilinijaa moyoni mwangu. Nilimwangalia mkuu kwa hasira sana. Sura yangu ilikuwa imejaa dharau za wazi. Basi nilionekana wazi wazi nilikuwa tayari kwa lolote. Ni kama nilikuwa nimejipanga sawa sawa. Nikazidi kumkazia macho mkuu bila kupepesa kabisa. Naye alinitizama kwa ukali. Muda ule ule nikaona kitu kama machozi yakidondoka machoni mwa mkuu. Nilipotazama vizuri, niligundua jambo lingine la kushangaza sana. Macho ya mkuu yalikuwa yakidondosha damu. Tena ilikuwa damu mbichi kabisa. Gelos, Gelos, aliitwa kwa ukali sana. Nami nikamwambia, ukali wako haunitishi. Nikajikuta nimetamka kwa haraka nikiwa najiamini kuliko kawaida, pamoja na woga niliokuwa nao tangu mtiririko wa tukio jinsi ilivyokuwa imeanza.
Nami nilijishangaa sana kupata nguvu ya ajabu na ya ghafla sana mbele ya mkuu, ambapo niliogopwa na kila mtu. Mimi nipo tayari kwa lolote. Umehuzunisha moyo wangu. Kwa hakika moyo wangu sasa unavuja damu. Damu inachuruzika. Sasa nitakuuliza kwa mara ya mwisho kabla sijachukua hatua itakayostahili. Uko tayari kusaini mkataba au haupo tayari? Aliniuliza mkuu huku akiendelea kunikazia macho. Nami nikasema sipo tayari. Unasema? Nimesema sipo tayari. Galos, una uhakika na unachokitoa kinywani mwako? Nasema sipo tayari kusaini ujinga. Basi ghafla nilisikia milio ya mikanda ikishuka mwilini mwangu. Sikuelewa ni nani aliyekuwa akinipiga na alikuwa wapi. Nilihisi maumivu makali sana mwilini mwangu. Mwili uliishwa nguvu ghafla na nikahisi kutapika. Nilijilazimisha kutoa matapishi lakini haikuwezekana. Nikajitahidi tena na tena lakini haikuwezekana. Aya, mpelekeni kwenye hatua ya pili haraka. Huyu nitamalizana naye mwenyewe, hana ujanja huyu. Wa kumlaumu ni baba yako aliyeingia mkataba na sisi, alisema mkuu. Wale watu haraka wakanivaa, kila mmoja alikuwa akinisukuma huku akinipiga sehemu anayoona inamfaa. Basi ndani ya dakika 10 tu tayari kila kiungo katika mwili wangu kilikuwa kimeshapigwa. Waliniburuza hadi kwenye chumba ambacho sikukielewa jinsi kilivyokuwa, lakini muda mfupi sana baadaye nilipoteza fahamu kabisa na sikufahamu nini kilichoendelea. Nahisi maumivu makali sana miguuni. Mwili wangu ulikuwa una joto kali kuliko kawaida. Baadaye nikagundua kuwa sio joto tu, ni moto mkali uliokuwa unatembea mwilini mwangu. Nilipofumbua macho, nilishangaa kujiona nimening'inizwa kichwa chini, miguu juu. Miguu yangu ilikuwa imefungwa kwa mnyororo juu ya kamba. Mikono yangu ilikuwa chini, lakini nayo ilikuwa imefungwa kwa mnyororo. Kisha chini yangu wakawa wameweka moto ambao ulikuwa ukinielekea juu ambapo nilipofungwa. Yaani kwamba nilikuwa nikichomwa kama nyama. Ni eneo ambalo sikufahamu ni wapi, lakini ilikuwa pembeni ya kitu kama ziwa au bahari, maana niliona nipo fukweni. Nilipoangalia kando nikamwona mkuu akiwa na wenzake wawili wakinitizama. Wote walikuwa wamekenua meno yao huku wakinicheka. Mkuu ndiye aliyekuwa amebeba kitu kama faili lenye makaratasi. Akaacha kucheka na kusogea karibu yangu. Akanitazama kwa macho ya hasira sana. Alionekana kuwa na neno alilohitaji kulizungumza. Utakufa hapo mtini kama ng'ombe alivyobanikwa baada ya kuchomwa. Hili ni zoezi la mwisho kwako. Hii ni adhabu ya mwisho. Narudia tena, hakuna adhabu nyingine, maana adhabu hii itakufikisha moja kwa moja kwenye kifo. Sasa ni hiari yako kusema upo tayari kusaini mkataba, uendelee na maisha yako na tukupe utajiri, au ufe hapo mtini ukibanikwa kama nyama ya ng'ombe, alisema mkuu akiniangalia kwa macho yanayosubiri majibu. Nami nikasema, sitasaini uchafu wenu, kama kufa nipo tayari kufa. Nilimjibu kwa kujiamini sana. Nilihisi maumivu makali sana, lakini sikuwa tayari kabisa kujiunga na mambo nisiyoyajua wala sikuwahi kuyaota. Nilikuwa nipo tayari kwa lolote. Mkuu na wenzake wakaonekana kunishangaa sana. Basi mkuu alitoa Alitoa amri moto uongezwe pale ambapo nilipokuwa. Basi moto ukaongezeka ghafla, nikahisi mwili mzima ukiungua. Basi ikiwa hapo ndio mwisho katika sehemu yetu ya pili. Usikose mwendelezo katika sehemu yetu ya tatu ili tuweze kutambua mambo mengi sana kuhusiana na riwaya hii. Nilitafuna maiti ya mwanangu ili niwe tajiri. Bye bye.